Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji wa Habari Kwanza, habari ambayo imefika chumba chetu cha habari inatoka kwa Gerson Msigwa ambaye yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu kule Chamwino. Leo Novemba 29 mwaka 2020, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa wabunge wawili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Humphrey Polepole kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kabla ya uteuzi huo, Bwana Humphrey Polepole alikuwa ni katibu wa Halmashauri Kuu NEC Itikadi Uenezi wa Chama cha Mapinduzi, nafasi ambayo anayo mpaka hivi sasa. Lakini pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Riziki Saidi Lulida kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wabunge wateule hao wataapishwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukumbuke tu ya kwamba kwa mujibu na mwongozo wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa nafasi rais kuteua wabunge 10 ambao yeye anaona kabisa kwamba huyu akiingia bungeni anaweza kusaidia ama anaweza akachochea kile ambacho mimi nataka kitokee katika serikali ambayo anakuwa anaiongoza. Hivyo basi tunaona hapo amefanya uteuzi kwa Humphrey Polepole. Tukukumbushe pia kama bado hauja subscribe kufanya hivyo ili kuwa nafasi ya kupata video zetu nyingi ambazo zinakujia. And of course this is 2020, hii ni Habari Kwanza.